To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us.
You came from heaven to earth
To show the way
from the earth to the cross.
My debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high.
Sema nilalapo niwe, nilalapo niwe, karibu nawe, nilalapo niwe, nilalapo niwe, karibu nawe, karibu nawe, karibu zaidi, Bwana wangu, karibu zaidi, Bwana wangu.
Hebu inua sauti yako pamoja nasi, mshukuru Mungu kwa kinywa chako tena jioni ya leo. Baba, asante kwa sababu ya rehema yako kuu na ya ajabu. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Ni nani aliye kama wewe Mungu wetu unayetuhurumia? Umetulinda tangu alfajiri, tumesafiri, tumetumia vyombo vya moto, tumekwenda huko na huko katika maisha yetu ya kawaida. Tumeziona nguvu zako, na katika majukumu yetu ya kila siku umetujalia hekima, umetujalia maarifa, umetupa ufahamu, umetusaidia kuelewa kwa damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Baba, tunajiachilia katika mikono yako yenye neema. Tunauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, damu yako ya thamani katunenee mema tena. Tunajipatanisha na madhabahu yako jioni ya leo. Tunakusihi kwa rehema zako kuu na za ajabu, upende kusema na mioyo yetu katika ibada hii. E Bwana, ulitume neno lako lisikurudie bure. Utubariki kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, roho ya mpinga Kristo na maroho ya uasi tunayafunga na kuyatupa nje katika jina la Yesu Kristo. Kila hekima ya kuzimu inayosimama na pembe za uasi tunazivunja kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, uonekane katikati yetu, uponye magonjwa ya kila namna, uiondoe huzuni, uikomeshe misiba, uondoe mateso katikati ya wana wa Mungu, uponye magonjwa, waweke watoto wako huru. Neno lako lisikurudie bure, lakini litimize makusudi yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hebu mpigie Mungu makofi mengi tena ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Jesus.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo.
Jesus.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo. Nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo.
Jesus.
Nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako Bwana Mungu. Haleluya.
Nikitazama, sema nyota, nyota viumbwavyo kwa uweza wako. Sema Bwana Mungu, nashangaa kabisa, nikitazama, sema nyota, nyota ngurumo viumbwa kwa uweza wako. Sema roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe, roho yangu na jinsi wewe, jinsi wewe, sema roho yangu imba jinsi wewe, jinsi wewe Bwana, hey, roho yangu imba, hey, ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Mpigie Jehova makofi mengi. Wewe ni Mungu wetu, jinsi ulivyo mkuu. Acha tukusifu, acha tukuabudu jinsi ulivyo mkuu. Mioyo yetu inakusifu, roho yangu inakuabudu. Heshima ina wewe. Hebu inua mikono yako juu zaidi, mpigie tena Mungu makofi. Inua tu mikono yako, piga makofi ya mwaka huu, piga makofi ya mwaka wa seti. Mwinulie Mungu sifa kwa kinywa chako. Roho yangu inakuabudu Bwana, roho yangu na ikuimbie Jehova, roho yangu na ikusifu, roho yangu na ikuabudu. E nafsi yangu mhimidi Bwana, e roho yangu mtukuze Jehova. Vyote vilivyo ndani yangu vikuadhimishe, maana umetukuka e Bwana, umetamalaki vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu, matendo yako yanatisha kama nini. Miti na ipige makofi, wenye pumzi na wakusifu Jehova. Bahari na ipige makofi katika uvumi wake, miti na mito ikushangilie, maana umetukuka, umeinuliwa juu, nasi tunakuabudu. Pokea sifa za mioyo yetu, sifa na heshima, na utukuzo na abudu. Unastahili Bwana wa mabwana, nasi tunakuadhimisha Jehova, nasi tunakuenzi Mungu wetu. Heshima ina wewe, mamlaka zina wewe, na nguvu ina wewe, maarifa yana wewe Bwana, nasi tunakuabudu Jehova El Shaddai. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Amen. Amen, amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya praise team. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Bwana, wamefanya huduma ya baraka. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema. Jioni hii ya leo nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa katika ibada hii, lakini wale wanaotusikia pote duniani, nina heshima kubwa kuwakaribisha katika ibada ya Evening Glory, the School of Healing, mahali hapa ambapo Mungu anapenda kuponya maisha yetu. Nami ninawakaribisha katika ibada hii. Acha Mungu apate kutuhudumia. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Mungu vigelegele vingi vya shangwe na furaha. Jioni hii ya leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Jesse Jonathan ambaye yuko pamoja nasi katika zamu ya wiki hii. Nitumie fursa hii kutangaza vitabu ambavyo vimeandikwa na mtumishi wa Mungu. Ameandika maandiko kadha wa kadha, lakini tuna vitabu kama vinane ambavyo viko hapa, na kipekee kabisa ni kile kilichoandikwa namna ya kuisikia sauti ya Mungu, ambayo Ni somo ambalo anaendelea kufundisha katika ibada hii, na vitabu na nakala mbalimbali ambazo nimezisoma mara kadhaa, na mimi ninatumia fursa hii kukuomba tu unapomaliza ibada hii pale nje barazani unaweza ukapata nakala ya vitabu hivi. Mabibi na mabwana, kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu pamoja kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana, nina ushuhuda Mungu amenitendea katika watoto ambao ninawasomesha kwa neema ya Mungu katika huduma ya kichungaji. Mungu ametutendea kwa ukarimu, lakini ningetamani nilete ushuhuda huu. Kwanza ni muombe Antonio pamoja na mama wafike hapa mbele. Nitatumia dakika chache za ushuhuda, mambo ambayo Mungu ametenda kwenye hii familia. Tungempigia Mungu makofi mengi kabisa ya vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, pigie Mungu makofi mengi. Mchungaji Jesse kila mara ameniambia juu ya ushuhuda. Waluteri ni wagumu sana, mara nyingi hatupendi kutoa ushuhuda, hatupendi kuzungumza zungumza. Njoo hapa, nafikiri ukija hapa tutajisikia kubarikiwa zaidi. Mungu akubariki sana mama, karibu sana. Na huyu ni binti yangu Antonio. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya familia hii. Nipende tu kuleta ushuhuda. Kwa kweli Biblia inasema mtamshinda shetani kwa neno la Mungu, lakini pia kwa ushuhuda. Na ninajua shuhuda za watu wa Mungu hawa zitawatia moyo. Kuna mtu ambaye umevunjika moyo, umekata tamaa, na wakati mwingine unafikiri ya kwamba wewe ndio una dhiki kuliko watu wengine. Lakini utagundua pamoja nasi ya kwamba kuna watu ambao wanapita kwenye mapito magumu zaidi, lakini Mungu anawafunika, lakini Mungu anawawezesha. Huyu mama ni Mkatoliki, hawa ni Wakatoliki, sio Waluteri. Na nimefahamiana nao nikiwa mchungaji kule Kariakoo kwenye ibada ya Morning Glory, ibada ya asubuhi. Huyu mama alikuja ofisini kwangu kwa machozi mengi. Yeye ni Mkatoliki, lakini akaja pale kwenye ibada ya Morning Glory na baadaye akatafuta kwa bidii sana kuniona ofisini. Nilikaa nikazungumza naye, na alikuja kwa sababu alikuwa na shida ya ada ya mtoto. Yeye ni mjane na hakuweza kupata ada ya mtoto huyu, na mtoto huyu naye akaja analia, amefukuzwa, ana deni la nyuma la mamilioni, na hapa anadaiwa ada ya mwaka ule, na kwa kweli alikuwa amechoka na amekata tamaa. Na wakaja, huyu ni mtoto single parent, yani ni yatima wa mzazi mmoja na mama ni mjane, na wakafika kwenye ofisi yangu ya kichungaji. Sasa ilikuwa ni ngumu kwangu, kama unafahamu mambo ni mengi na sina uwezo wa kufanya mambo yote, lakini Mungu alinipa neema baada ya kuwasikiliza na kuomba pamoja nao wakiwa kwenye maumivu makali sana. Huyu mama yeye anahamasisha na anazungumza waziwazi na amehudumu katika semina mbalimbali, ameitwa na Wizara ya Afya, ametumika katika kuelimisha juu ya HIV. Kwa hiyo hata nikizungumza jambo lake usifikiri kwamba nimekosa maadili. Huyu mama amekuwa mhamasishaji na mwelimishaji juu ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Huyu mama aliathirika, na baada ya kuathirika baba alifariki, kwa hiyo akamwachia hawa watoto, akabaki peke yake, huku ni mgonjwa na pia ana watoto wanaohitaji kusoma. Kwa sababu kuna watu wengine mnasema mna matatizo. Sasa sikilizeni, mkutane na watu ambao Mungu amewapitisha katika maisha ambayo wakati mwingine unaweza ukasikia ukajigundua tu kwamba wewe hauna matatizo. Na watu Waswahili wengine wanasema ukifikiri unaumwa nenda hospitalini, utakutana na wagonjwa, wewe utakuwa unawasaidia, alafu utarudi nyumbani kwenda kumwambia Mungu, ninaomba unisamehe. Kuna watu hapa wamekata tamaa, nafikiri Mungu amewaacha. Mungu hajawahi kuwapungukia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mama akaja ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, mimi ni mwathirika, na alifikiri labda nimemuona kwa sababu amekuwa akihamasisha kwenye vyombo vya habari mara kadhaa. Ananiambia naishi na virusi vya ukimwi na kwa kweli natumia dawa na nimefika mahali sasa ninaona ninakufa kwa sababu nina msongo mkubwa wa mawazo, maisha ya kawaida hayaendi, sina uwezo wa kupata chakula, mtoto wangu hana uwezo wa kwenda shule, watoto wangu wengine wanasoma, na kwa kweli tumefika mahali tumetindikiwa kila kitu. Ninakumbuka nilikuwa sina uwezo wa kumsaidia kwa haraka, lakini tuliomba. Baadaye nilisimama kwenye ibada ya asubuhi pale Kariakoo, tukaomba watu ambao wanaweza kutusaidia ada ambayo ilikuwa kubwa na deni la nyuma kwa ajili ya mtoto aweze kurudi shuleni. Na Mungu aligusa watu kwenye ile ibada, tukapata ada, kamlipia mtoto shule. Wakati ule alikuwa form 2. Naam? Alikuwa anaingia kidato cha 3. Kwa hiyo Mungu akamsaidia akarudi shuleni, akaendelea na masomo yake. Lakini sasa huyu mtoto hakuwahi kunyonya kabisa. Mama alipokuwa mjamzito aligundulika kwamba ameathirika. Kwa hiyo kukawa na ile matibabu ya kumkinga mtoto akiwa tumboni kwa mama, na mtoto akazaliwa hakuwahi kunyonya maziwa ya mama yake kabisa. Na mama huyu akaambiwa, kwa sababu mtoto, unajua tena mtaani huko Uswahilini, mtoto hakunyonya, hawezi kuwa na akili, hawezi kufanya vizuri darasani, atakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini Mungu ni wa ajabu. Kila mara nilipokuwa nafuatilia result za mtoto shuleni, anafanya vizuri vizuri sana, anafaulu vizuri sana. Na Mungu akamsaidia akaendelea kusoma, na mwaka huu amefanya mtihani wa form 4. Na hicho ndicho ambacho wanasimama hapa kumshuhudia Bwana. Huyu binti amefaulu ufaulu wa kipekee, amepata division 1 ya pointi 17. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Mungu vigelegele. Hebu kanisa simama, pigia Mungu makofi ya shangwe, piga tena makofi yanayoeleweka, piga vigelegele. Haleluya! Ninajiuliza. Kwa hiyo alipofika leo ofisini kwangu huyu binti nikamuuliza, na umemaliza mitihani? Akaniambia, baba, nimemaliza mitihani, nilifanya vizuri. Alikuwa anasoma kwenye shule nzuri za kisasa, sio niseme za kisasa au za kiwapi, lakini academic schools, na akafanya vizuri. Mungu akamsaidia akafaulu. Na asubuhi ya leo alipokuja akaniambia, baba, naomba unipe nafasi ya kumshuhudia Mungu, maana sikujua katika dhiki ile ambayo tulipitia, ya wakati mwingine kukosa chakula, ya kumuona mama akiwa anaumwa, ya kukata tamaa na kuvunjika moyo, kama ningeweza kufanya vizuri kiasi hicho. Sasa kabla sijamuita binti aseme kidogo, nitapenda mama atusalimie na aseme, alafu baadaye binti atasema na masomo ambayo amefanya na akafaulu katika ufaulu huo wa kupata division 1 ya pointi 17. Hebu tumpigie Mungu makofi mengi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Salome Lucian Kaiza. Au shuhuda wangu ni mchache kama alivyosema mchungaji. Kweli nilihangaika sana, lakini katika maisha yangu ya kuwa na virusi vya ukimwi pia napenda kumshukuru Mungu kwamba kila nilipokuwa nikifika kanisani Mungu alikuwa akinitetea kila wakati. Mwezi wa 12 nilikuwa nikihudumu hapa kanisani, nilikuwa nikija ibada ya asubuhi, nilikuwa nikiendelea kupima vipimo mbalimbali. Najua hapa mpo madaktari, mnajua kipimo cha viral load, kiwango cha virusi mwilini. Baada ya kwenda kupima, nikaonekana sasa kiwango changu cha virusi kiko 0-0. Napenda kumshukuru sana Mungu kwamba amenitetea. Asanteni sana wanaushirika wa KKKT Kariakoo. Kama mko hapa, mnipelekee salamu zangu. Mmenisaidia sana, mmeniombea sana, na bado niliendelea kupata marafiki ambao walikuwa wakinifuatilia kwa karibu zaidi. Na washukuruni sana. Mungu awabariki sana na awaongezee pale mlipotoa kwa ajili yangu na familia yangu. Asante.
Makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Alipofika nikamwambia Mungu hakuja kuzima moto wakati alipokuja kumuondoa Daniel, wakati wa Shadrach, Mungu hakuzima moto, alikuja akawasababisha wakatembea ndani ya ule moto. Huo ndio muujiza, wakatembea ndani ya huo moto. Na mimi nilimwambia mama, usiogope, Kuishi kwenye virusi sio kufa. Mungu atasababisha hivyo virusi avikaushe na utembee ndani ya huo moto ukiwa na uzima bila kufa wala mauti. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Mungu makofi mengi ya shangwe. Leo anashuhudia. Na hata baada, hawa ni wale walihama na mimi. Yaani hata baada ya kuondoka Kariakoo tunaye hapa. Kila siku alfajiri kwenye madhabahu namuona anapiga magoti. Nikajua Mungu amemhudumia. Tungempigia tena Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Lakini kabla sijamruhusu Antonio kuongea, huyu binti, nipende kusema tena kwamba Mungu alimtendea huyu mama muujiza mwingine. Tukiwa pia Kariakoo, mtoto wake alikuwa amemaliza university, alikuwa ndio anamalizia ule mwaka ulikuwa ni wa mwisho. Alipomaliza kijana wake wa kwanza, akaja pale tukaomba pamoja naye na nikamuombea, nikakaa naye kwa counseling. Nikamwambia mbona umesoma vizuri lakini mimi nafikiri una uwezo mzuri na watoto wake wana akili kweli. Kwa nini usifikiri kutafuta uwezekano wa kufanya masters degree? Kwa hiyo tukakaa tukaomba na akajaribu kutafuta kwenye mitandao, kutafuta ufadhili. Mungu ni wa ajabu. Baada ya maombi ya fikiri wiki mbili, wiki tatu, Mungu akamjibu, akapata ufadhili na sasa anafanya masters degree kule Uturuki. Yuko Uturuki, Istanbul, anafanya masters pale. Ungempigia Jehova. Biblia inasema hivi, nami nitafuta kila chozi katika macho yako. Yupo Mungu anayefuta machozi yetu, na mimi ninajua atayafuta na machozi yako. Ungempigia tena Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na unajua cha msingi katika ushuhuda ni nini? Hata malaika alipokuja kwa Mariamu alimwambia Mariamu utapata mimba. Mariamu akadoubt, lakini akampa ushuhuda, akamwambia unashangaa wewe bikira kupata mimba? Ni rahisi bikira kupata mimba kuliko tasa mzee kupata mimba. Shangazi yako Elizabeti aliyekuwa tasa amepata mimba na mwezi huu ni wa 6 kwake, yeye aliyeitwa tasa. Kwa hiyo na wewe hakuna lisilowezekana kwa Bwana, kupokea utapokea. Kama huyu anaweza akawa ni Elizabeti wako. Ukisikia mtu anatoa ushuhuda, sema huyo ni Elizabeti wangu na mimi nitapokea kwa jina la Yesu. Washindi wanaopokea wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Ngoja nimuulize huyo binti atuambie shule aliyokuwa anasoma na amepata division ngapi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Antonia Edwin Kaiser. Nimemaliza shule ya sekondari Charlotte, iko Morogoro, maeneo ya Tungi. Nilichukua mchepuo wa sayansi na kwa uwezo wa Mungu nimeweza kufaulu vizuri. Kwa hiyo naweza nikaenda PCB, PCM na EGM, zote kombi zimebalance.
Na umepata division ngapi?
Nimepata division 1 ya 17.
Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Mungu vigelegele vingi vya shangwe. Haleluya. Mtoto ambaye hakunyonya maziwa ya mama yake, lakini Mungu ameenda pamoja naye. Masomo ya sayansi na amepasua sawa sawa. Kanisa, ungeinua tena mkono wako kumpigia Mungu makofi ya shangwe. Haleluya. Ninajiuliza ile siku kama ningeshindwa kumhudumia huyo mtoto, au kama watu waliokuwa kwenye ibada wangefunga mikono yao wakaacha kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya huyo mtoto kwenda kusoma. Leo hivi nimemuuliza, unataka kuwa nani? Ananiambia nataka kuwa daktari. Haleluya. Na ninajua ya kwamba Mungu atakufanikisha, utafikia kwenye malengo yale ambayo unayo. Mungu wetu amekupigania na amemaliza. Alikuwa ananiambia, lakini dadi, nimemaliza masomo yangu, nimefaulu vizuri. Mapadri na masista waliokuwa pale, baada ya kuhamia hapa Kijitonyama, ile semester ambayo niko hapa Kijitonyama, hakuweza kumaliza ada yote. Na unajua nilikuwa na fadhili nikiwa pale Kariakoo, baada ya kuhamia hapa hakuweza kumaliza ada yote. Unadaiwa kama nimesema ni shilingi 800,000 ambazo wanadaiwa kule, na shule ni ya mapadri na masista. Nimemwambia najua Mungu atafanya. Na hata kama kuna watu ambao wameguswa hapa, najua Mungu atafanya. Tumalize hilo deni, tumwache huyo binti apate cheti chake aende masomo ya form 5. Tungempigia Mungu makofi mengi. Haleluya. Wale watakaoguswa, naomba tafadhali wafike kwenye ofisi ya mchungaji na waweze kumsaidia huyo binti aweze kukamilisha ndoto yake. Naomba usimame pale ulipo, inua mkono wako juu yao. Na mimi mchungaji Jesse pia taomba ufike hapa tuweke mikono juu yao, tuombe kwa ajili ya huyo binti, tuwafunike wanafamilia hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Ninainua mikono yangu juu ya watoto wako hawa, na kipekee binti huyu Antonio nimemsimamisha hapa kwa ushuhuda, na dunia nzima, mataifa mbalimbali duniani wamesikia ushuhuda huu. Baba, ninamfunika huyu mtoto kwa damu ya Yesu, shetani asimuone. Ninavunja manguvu yote ya giza, roho za mauti na laana, kila aina ya maagano ya kipepo, maroho ya uchawi, maagano, manguvu ya giza, hekima za kiganga, kila aina manuizo na maapizo tunayavunja kwa damu ya Yesu. Mungu, ninambariki huyu binti pamoja na mama yake na familia nzima. Ninawaombea, ninawafunika damuni mwako. Umeanza maisha ya usomi ya huyo mtoto wako, e Bwana, ninaomba ukamkamilishe hata anapoendelea kuingia form 5 na 6 na baadaye university kwa ajili ya kuwa daktari. Ninaomba umlinde, umlinde na shetani anayeharibu maisha, umlinde na dunia, umlinde na uharibifu na marafiki wabaya. Baba, ninamficha damuni mwako. Bariki binti huyo aingiapo na atokapo, akawe kichwa na wala sio mkia. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, na Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Halafu tumpigie Bwana makofi. Makofi haya yatoshi, pigie tena Mungu makofi ya vigelegele. Haleluya, amen. Mungu awabariki, muende mkauone mkono wa Bwana. Dr. Antonio, profesa, sijui atakuwa profesa wa moyo au profesa wa namna gani, lakini najua utakuwa profesa. Mungu akubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimependa tu nilete ushuhuda huo. Wangapi ambao wamebarikiwa na huo ushuhuda jamani? Wangapi wanasikia kupona nafsini mwao? Wangapi wanasikia kumtukuza Bwana? Haleluya! Mungu wetu anatenda hata sasa. Nimlete mchungaji Jesse, nimesha kuanzia mahubiri hapa. Nimlete mchungaji Jesse kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana jioni hii ya leo. Washindi wanaosikia wangepiga tena makofi mengi.
Haleluya. Ningesikia tena makofi na vigelegele kwa sababu ya yale matendo ambayo Bwana ameyafanya, na virusi vimekauka kwa sababu ya nguvu ya jina la Yesu. Wangapi wanaona hiyo ni, pia nao ni muujiza mkubwa sana. Hata kama huwezi kukubali, lakini Yesu ni kiboko cha kila tatizo la mwanadamu alilonalo katika jina la Yesu. Hem, shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Paza sauti yako, sema haleluya. Hata Yesu anaponya virusi vya ukimwi. Wangapi wamefurahia sana huo ushuhuda? Na mimi ninaamini kwamba kama ambavyo Mungu amemtumia mtumishi wake, kama nilivyosema siku ya kwanza, Pastor Kimaro ana huduma ya Barnabas Ministry ndani mwake. Yeye ni mwana wa faraja, amefariji familia nyingi na watu wengi, na unafikiri unaona matokeo yake. Mtoto ambaye pengine angekuwa amekatiwa tamaa angeishia huko chini, lakini leo ana division 1.17. Wangapi wanafurahia jambo hilo? Wangapi wanaahidi wataendelea kuombea hicho kitu ambacho hiyo huduma ambayo Mungu ameweka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Eliona Kimaro? Ungesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikusihi sana, hebu tusimame naye. Ninajua na watoto zaidi ya 40. Kwa hiyo wakati wote tusiue ile huduma ambayo mtumishi wa Mungu amekuja nayo hapa Kijitonyama, kwa sababu kuna alikuwa nayo kule Kariakoo na karibia watoto zaidi ya 40, wengi ninawajua, ambao kwa hakika kama sio kusimama kwake labda hiyo huduma isingekuwepo. Moja ya PhD aliyoipata ni kwa sababu ya vitu kama hivyo alivyofanya, kuacha alama kwenye maisha ya watoto ambao walikuwa kwa hakika wasingefika mahali popote. Bwana asifiwe sana. Ngapo ananaidi kwamba ataendelea kuiombea hiyo huduma na pia ataendelea kusimama na hiyo huduma. Ningesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa ninakumbuka tunaendelea na somo letu. Fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 27, nitakusomea mistari michache. Nilifikiri ningefanya vitu viwili, lakini zote imekuwa ni baraka. Asubuhi tumekuwa na somo la namna kufufua tumaini na ushuhuda. Hata ningetamani tena urudie kule asubuhi, lakini basi Bwana Mungu ameamua kudondosha. Mmependelewa, mmependelewa kwa sababu ya ibada hii ya jioni. Lakini ile asubuhi pia tumeendelea Na hata siku ya Ijumaa tutafanya maombi maalum ya kufufua mambo yetu yaliyokufa. Lakini wa Ijumaa ya wakati wa usiku kama huu, siku ya Ijumaa tutaomba kwa ajili ya mipango yetu. Kumbuka hiyo, endelea kuandika mipango hiyo, na pengine ulikwisha iandika, acha tuilete mbele za Mungu na tutaomba. Ninajua Mungu atafanya kitu katika jina la Yesu. Leo nasikia upako sana wa kuombea miujiza ya uponyaji. Kama Mungu amemponya huyu mama virusi vya ukimwi, na nitoka nyumbani kisikia wingu la kuachilia nguvu ya uponyaji. Wangapi wanatamani kukutana na nguvu ya uponyaji? Haijalishi unaumwa kisukari, unaumwa kansa. Mwaka jana niliona miujiza mingi ya uumbaji kuliko labda miaka mingine yoyote. Na mmoja wa muujiza mkubwa niliona mfupa ukiunga kule Morogoro nilipokuwa natembelea, nilipokuwa nimekaribishwa kwenye kanisa la KKKT Kola. Niliona muujiza wa mfupa kuunga. Mama mmoja aliyepata ajali kwa mwaka mmoja na miezi 9 hivi, na madaktari wamejitahidi kuunga ule mfupa haungiki, na pengine angekatwa mguu. Amevaa hogo mwaka mmoja na miezi 9, alianguka na pikipiki. Lakini baada ya dakika chache tu, nafikiri kwa kama dakika 3, kuweka mkono mfupa ukaunga. Aliporudi hospitali, akaja siku ya Jumapili, siku ya ibada, akaonyesha shuhuda jinsi ambavyo mfupa umeunga completely, umekuwa kama hujawahi kuvunjika. Oh, ningesikia makofi na vigelegele. Haleluya. Watu walioponywa macho, walioponywa uvimbe kupotea, miujiza mbalimbali. Ninaamini Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Atafanya hapa pia katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini atafanya hapa katika jina la Yesu? Sasa kuna watu tuliomba kwa ajili ya vitu vilivyopotea au watu waliopotea. Na kama una ushuhuda, usiondoke kabla hujatuletea ushuhuda kule ofisini. Sisi, mimi na Pastor Kimaro ni waumini wa shuhuda. Sababu shuhuda ndizo zinafanya kuonyesha kwamba Mungu yuko katikati yetu. Ukija kule kanisani kwangu, kule ninakosimamia kwa neema ya Mungu au kuongoza, ninataka kuambie kila Jumapili lazima tuwe na shuhuda za kufufuka mtu. Sio za kufa mtu, za kufufuka mtu. Shuhuda kubwa kubwa za kueleweka. Kwa nini? Kwa sababu kadiri mtu anavyotoa shuhuda, kuna mwingine naye anapata kama alivyosema mchungaji, anapata portion yake. Wangapi wananaidi kwamba Mungu akitenda jambo hawataacha kuleta shuhuda? Bwana asifiwe sana. Na ukisema kwamba utaogopa kusimama, tunaweza kukusaidia kushuhudia kama ambao tunashuhudia hizo shuhuda nyingine. Lakini kuna siri kubwa kushuhudia, kwa sababu unapopata muujiza usikae nao. Mgeukie mwenzako mwambie, ukipata muujiza usikae nao. Sema tena kwa nguvu. Haleluya, haleluya. Fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 27. Nitasema na wewe leo, ninazungumzia kweli sita. Kweli sita za kwa nini tunapaswa kusikia sauti ya Mungu. Kweli sita. Nilifikiri ningezungumza pia na sababu 4 zinazosababisha usisikie sauti ya Mungu. Kumbuka somo la sauti ya Mungu ni somo refu, ndio maana niliandika kile kitabu cha namna ya kusikia sauti ya Mungu. Lakini kama Mungu akitupa tena neema, labda wiki ijayo tunaweza kuendelea tena sasa kuangalia njia moja moja. Ziko njia pengine 11, lakini njia moja moja ujue namna Mungu anaongea, ili ukitoka hapa usiwe kipofu au kiziwi wa kusikia sauti ya Mungu. Wangapi wanasema hiyo itakuwa ni vizuri? Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume mlango wa 27, nitasoma mistari michache. Nitasoma ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 24, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 33 na kuendelea. Biblia inasema hivi: na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi. Huyu ni Paulo anawaambia wale maskari wa Rumi. Kumbuka wakati huo Paulo ameshikwa na anapelekwa Rumi kuhukumiwa. Sasa Paulo aliwaambia, jamani, tusiondoke. Wao wakamwona huyu ni mfungwa, lakini kumbe yeye alikuwa amesikia sauti ya Mungu kwamba asiende hiyo safari. Kwa walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokutoa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Hebu sema madhara haya na hasara hii.
Sasa mstari 22, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea, ila merikebu. Fikiria, Mungu anamwambia merikebu itapotea, lakini hawa watu wote walikuwa 276, hakuna hata mmoja atakayepotea. Ni Mungu amesema. Hem, sema Mungu amesema. Mstari 23 akawaeleza kwa nini anasema hivyo. Akasema, kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ni ndiye ninayemwabudu alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisaria. Na tena tazama, Mungu amekupa watu wote unaosafiri pamoja nao. Mstari wa 25, na basi wanaume changamkeni, Paulo anawaambia, kwa sababu nawaambia Mungu, nawaambia kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Hem, sema yatakuwa vile vile kama Bwana alivyoniambia. Angalia mstari wa 33, na kulipopambazuka Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamjala kitu chochote. Mstari wa 34, basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Angalia mstari ule angalia mstari wa 39. Biblia inasema kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliona hori yenye ufuo, wakashauriana kuiegesha merikebu kama ikiwezekana. Kwa wakazitupilia mbali zile nanga na kuziacha baharini, pamoja na kuzilegeza kamba za sukani, wakalitweka tanga dogo ili ushike upepo. Kwa wakauendea ule ufuo. Lakini wakafika mahali palipokutana bahari mbili. Unajua mahali ambapo bahari mbili zinakutana kunakuwa na bahari huwa zina tabia ya kuto kuchanganya maji. Yaani maji yao huwa unaweza kuona kabisa hapa ni bahari hii na bahari hii. Kwa maji huwa inakuwa ni ngumu sana kuchanganyikana. Kwa pale panakuwa na mzunguko wa maji usio wa kawaida. Sasa anasema angalia nini kilitokea. Anasema wakaigeuza merikebu, omo ikakwama, ikakaa isitikiswe, bali tezi ilikuwa limefunuliwa kwa nguvu za mawimbi. Mstari wa 42, shauri la askari ilikuwa ni kuwaua wafungwa, mtu asiogelee wala kukimbia. Lakini akida akitaka kumponya Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokuwa wamekusudia. Akaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini wafike nchi kavu, nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na vivyo watu wote wakapata kuifikiria nchi kavu salama. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Wangapi wanapenda neno la Jehova? Niseme tu kwamba kama kuna somo ambalo linaweza kabisa kubadilisha maisha yako ni somo la namna ya kusikia sauti ya Mungu. Maisha ya mahusiano yangu na ya kwako mbele za Mungu hayana maana ikiwa usikii sauti ya Mungu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu maisha ya ndani ya Kristo yanakuwa na nguvu unaposikia Mungu anakuambia nini. Unapokosa kusikia sauti ya Mungu, maisha yako hayana tofauti na mtu anayempenda dini. Lakini mtu ambaye anampenda Yesu lazima usikie Mungu anakueleza nini. Sema haleluya. Na hii nimeisisitiza sana. Leo hii tunaona watu wengi wamekwama kwenye sheria, kwenye taratibu, ambao ni kitu kizuri. Wamekwama kwenye kanuni. Kwa nini kanuni? Kwa nini sheria? Ni vitu vizuri. Lakini unapotaka kutembea na Mungu, lazima hizo kanuni unazoziweka au taratibu unazoziweka uziweke kwa gia ya namna ambayo Mungu akikwambia kitu hautafungwa. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Ziko nyingi, ninajua hapa zipo, hata huko kanisani kwetu zipo, kila mahali zipo. Lakini lazima ukae mkao kwamba Mungu akisema jambo lolote utakuwa tayari kufanya kile cha Mungu. Wangapi wako tayari kufanya kile kitu cha Mungu? Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo ninapokufundisha somo la namna kusikia sauti ya Mungu, na asubuhi nafundisha namna kufua tumaini, masomo haya ni msingi usio wa kawaida.
Wiki ijayo tutajifunza masomo mengine muhimu sana. Labda asubuhi tutakuwa tunajifunza the power of adventure. Labda na jioni Mungu atatufundisha kitu kingine kwa kadiri ambavyo Mungu atatupa. Lakini nataka nikuambie yote hayo yanaanzia kwenye haya masomo mawili. Lazima uinuke, alafu Mungu akupe mwelekeo, unaanzia wapi, kushoto au unaenda kulia. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Bwana asifiwe sana. Na unaona kile ambacho Mungu alisema na mtumishi wake na akaweka kitu ndani ya moyo wake. Angalia leo amezaa watoto wengi zaidi ya 40, pengine labda sasa wameshafika 50. Kwa nini? Kwa sababu alisikia sauti ya Mungu. Na wale wengine ukiwaangalia hata sura pengine unaona kama ni majambazi au ni matapeli, lakini kwa sababu sikio la mtumishi wa Mungu ni zuri la kusikia, na ile huduma ya Barnaba iko ndani ya moyo wake, wengi sasa, wengine wameshamaliza na masters, wengine wameshaanza kupata na kazi, wengine wanaendelea, ambao kimsingi kama asingesikia sauti ya Mungu, ile impact ya maisha yake asingeweza kujisambaza, kujimultiply, kujizalisha, asingeweza, kwa sababu asingekuwa amesikia sauti ya Mungu. Na mtu anaelewa ninachozungumza hapa. Kwa kusikia sauti ya Mungu ni kitu muhimu sana. Mimi nakuombea Mungu akujalie usikie sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema haleluya. Sasa kuna kweli namba ziko 6 ambazo pengine zingine nimeeleza kidogo jana na juzi, lakini nataka niziweke kwa namna ambayo inaweza kukusaidia. Kweli 6 ambazo zinazohusiana na mambo ya sauti ya Mungu. Kweli 6 kuhusu sauti ya Mungu. Wangapi wanatamani kuzisikia? Kweli namba 1 ni kwamba Mungu ameahidi na yuko tayari kutupa maelekezo. Hii ni kweli namba 1, lazima uifahamu. This is the truth, this is the fact. Kwamba Mungu yuko tayari na ameahidi kutupa maelekezo. Kwa hiyo unapotaka kuanza kushirikiana na Mungu, kusikia sauti ya Mungu, lazima ujue kwamba yuko tayari kukupa maelekezo. Isaya 45 mstari wa 11 anasema, niulizeni habari ya mambo yatakayokuja. Niulizeni habari ya mambo yatakayokuja. Niagizeni habari, niulizeni habari za wana wangu na mambo yatakayokuja. You see, Mungu angetamani umuulize. Kwa nini kumuuliza? Kwa sababu alipokuwa anatuumba, alituumba sisi tumwabudu yeye. Asingependa sisi tujitegemee, angependa tumtegemee yeye. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Na ndio maana mtunga Zaburi kwenye Zaburi 60 ule mstari wa 12 anasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kuna watu ambao hawako tayari kusikiliza Mungu, kwa hiyo wanakosa ule msaada wa Mungu. Lakini kama ungesikia na kumuuliza Mungu, uwe na uhakika maisha yao yangeacha alama kubwa kwenye maisha yao. Sema haleluya. Sema haleluya. Na ndio maana nilikuwa wakati nazungumzia kitu hiki nikakumbuka habari ya ushuhuda wa mke wangu. Mke wangu kabla nilitoa ushuhuda jinsi ambavyo alipata kazi ya kudumu UNDP. Lakini kabla hajapata hiyo kazi ya kudumu, aliingia UNDP kwa kazi tu ya miezi 6. Wakati alikuwa tayari ameshafika kwenye kiwango cha manager kwenye shirika lingine. Sasa kutokea kule akiwa analipwa mshahara mzuri na akiwa katika mazingira ya kukaa huko, akaona tangazo kwamba kuna tangazo la UNDP, kwa akaapply akijua kwamba ni kwanza ni kazi ya kudumu na pengine pia ina mshahara mzuri. Alipoenda kufanya interview akashinda. Aliposhinda akaambiwa kimsingi hii ni kazi tu ya miezi 6, unamshikia mtu ameenda likizo ya kujifungua au maternity leave. Kwa hiyo sasa hii ikamchanganya kidogo, kaja kunieleza. Nikamwambia kabla hatujafanya maamuzi ya uiache au uendelee nayo, kwa nini tusiende kumuuliza Mungu? Kwa nini tusimuulize Mungu? Kwa tukafanya shauri la pamoja, tukaingia kwenye maombi, tukaanza kumuuliza Mungu. Kwa kadiri siku zilivyokuwa zinaendelea, ndivyo wale watu wanatamani aweze kuandika barua kwamba amekubali hiyo ofa, na kwamba pia aandike barua kule kwamba atoe notice kule aliko kwamba anaacha. Lakini huku anataka kwenda kwenye kazi ambayo ni labda ni nusu ya mshahara kule anakotoka, na pia ni ya miezi 6, anaenda kushikia mtu. Baada ya pale ina maana atakuwa jobless. Katika mazingira hayo Ilikuwa ni yuko njia panda. Lakini Mungu ni mwaminifu. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Siku moja tukiwa tunaomba, Mungu akatuonyesha kwenye kitabu cha Mhubiri. Akatueleza neno hilo ambalo ilikuwa hata halina maana, ukiliangalia tulishindwa kulielewa. Akasema sio na kwenye kitabu cha Mhubiri ningekuwa na muda ningekueleza mahali ambapo itoka. Lakini baadaye nikamwambia inaonekana Mungu anafurahi tunapotaka kupata hekima, kwa sababu hilo andiko linasema hivyo. Kwa ni kama vile Mungu amefurahi tunapotaka kupata hekima kutoka kwake. Kwa hiyo tukaendelea na maombi, endelea na maombi. Yule bosi anampigia simu, vipi vipi. Siku moja wakati ambapo kama siku mbili ili labda hiyo nafasi apewe yule mtu wa pili, Mungu akatuonyesha kwenye kitabu cha Zaburi ya 80 mstari fulani hapo, akatuambia, tuliposoma ule mstari ikaonyesha kwamba Mungu atakupanda na alafu baadaye atakueneza. Nikampigia simu nikamwambia tayari Bwana amejibu. Ijapokuwa mshahara ni kidogo, ijapokuwa ni ya miezi 6, lakini Bwana amesema atakupanda pale alafu baadaye atakueneza. Hebu shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Nikifupisha hiyo story, akakubali ile, na ile tu amekubali akakutana na yule bosi na kukubali ile offer. Yule bosi habari ya kwanza anamwambia kwa taarifa yako umekuja vizuri, kwa sababu umekuja tumetolewa waraka wa kupandishwa mishahara, na hiyo nafasi unaenda kuchukua miezi 6 na imepandishwa mshahara, kwa angalau iko imekaribia kule alikokuwa ametoka kuliko vile ambavyo angeichukua. Unaona, mwambie mwenzako unaona. Kwa hiyo unaona wakati mwingine tunakosea kuacha kile ambacho Mungu angetuongoza tukakipata, tunachukua kile ambacho kwa akili zetu, vichwa vyetu hivi vya mviringo vya kufikiri kwamba hiki ndio kitu kizuri na kinalipa, kumbe wakati mwingine ni shetani amekileta ili kutukosesha kwenye kile ambacho Mungu angetamani tukae. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Na ndio maana wakati huu wa jioni ningependa ujue kwamba Mungu angependa tumuulize. Niulizeni habari ya mambo atakayokuja. Niulizeni habari ya mambo atakayokuja. Kwa kitabu kile cha Zaburi ya 32 anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Ninakuombea ya kwamba kuanzia leo Mungu akakuongoze katika jina la Yesu. Mungu akakuelekeze njia utakayoiendea katika jina la Yesu. Pengine inawezekana, ninakumbuka habari ya mhubiri mmoja ambaye alikuwa ni mmoja wa wahubiri ambao wana fedha nyingi sana. Lakini historia yake niliambiwa kwamba alikuwa kwenye ndege, Mungu akamwambia unaona ile shamba, nenda kanunue ile shamba. Aliposhuka akaenda kununua ile shamba. Aliponunua ile shamba akakuta ni kisima, yani chini kuna mafuta. Kuanzia hapo akaanza kuwa ni tajiri wa visima vya mafuta. Leo hii yeye amekwisha toa ndege kama sadaka, ndege nafikiri karibia 30 ndege, hata hivi ndege vidogo vidogo vidogo, ndege kama sadaka karibia ndege 30. Kwa nini? Kwa sababu alisikia Mungu akimwambia nenda kanunue lile shamba. Leo hii pengine tuko hapa tunavyoongea, tungepata shuhuda, tungeona watu, kuna watu ambao waliamua kuchukua mashamba fulani, wengine walikuwa wanayakataa, lakini leo hayo mashamba ndio yanawapa faida. Wangapi wanakubaliana pamoja na mimi? Hao ndio wangenisaidia kupiga makofi na vigelegele. Haleluya. Huna haja ya kuogopa kwenda kumuuliza Mungu. Inawezekana leo uko hapa ni binti. Inawezekana wewe uko hapa ni kijana. Usione tu ukapendezwa. Morphology ni kitu kizuri, figa ni kitu kizuri, lakini nakwambia unaweza ukaingia kwenye ndoa kwa sababu ya mguu pamoja na kifua pamoja na nini, lakini ngoja nikwambie, huwezi jua, unaweza kuwa unaingia kwenye bomu. Hawataki kusema hiyo kwa sababu wengi wamechemka hapo. Hello? Lakini sisi tunaojua, wakati Mungu alipokuwa ananiongoza kumchukua yule mrembo wangu, siku moja mtakuja kumuona yule mrembo wangu anaitwa Happiness. Sikuenda gizani, nilienda kumuuliza Mungu. Mungu akaniambia huyu ndio yeye. Nikaomba mwaka mzima, Mungu akasema wewe ndio huyu. Nikiangalia nasema ndiye yeye anaweza kuwa kweli mke. Mungu ananiambia ndio huyu. Katulata mimi ni mpenzi wa nywele. Sasa hiyo siri imechomoka. Ungeshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Kila mtu anapenda cha kwake, au wachungaji hawapendi? Halo. Sasa nikakuta Wakati ule Mungu ananiambia ndio yule. Hana nywele, hafugi hata nywele. Nywele zake ziko kama vipilipili. Anasema Mungu kwa kweli, wewe unajua mimi sitaki Mungu unipe kitu alafu baadaye nianze kuangalia wake za watu. Mimi sihitaji macho ya goromondo na mjusi. Mimi nataka macho yangu yabaki kwa mke wangu basi. Lakini sasa yule hana nywele, vinywele hana. Ninakwambia baada ya siku chache hivi nikijibuvuzisha hivi namuona ameanza kutengeneza vile vigololi na vya mpira, leo ana nywele za kueleweka. Haleluya. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hizi unaweza kuacha muujiza wako kwa sababu eti huyu mtu amepinda, kwa sababu eti hana kabati ya mbeo, kwa sababu eti hajajenga nyumba. Ngoja nikwambie leo hii labda yule mpendwa aliyeolewa na Pasa Kimaro, wakati huo labda Pasa Kimaro alikuwa anakaa huko vichaka. Sasa unajua ukifika kwa Kimaro, najaribu kufikiri miaka ya 80 kulikuwaje? Kulikuwa porini huko. Sijui kama alikuwa anakutana na mjusi, alikutana na fisi, ilikuwa ni mbali. Lakini leo ukienda huko unagundua pamekuwa ni palace. Sasa fikiria yule mrembo kama asingemkubali akasema huyu amepinda, kwa vyovyote asingeweza kufurahia leo maisha. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Mimi nilikuwa nina wakati mimi wanavaga makoti ya kupaa. Siku hizi navaa vimodo, mngenipigia makofi na vigelegele. Haleluya. Hata pasa anajua wakati naingia ofisini kwake nilikuwa napigaga, unajua mimi navaga size ya 52. Sasa sio kwamba najipigia debe uninunulie suti na mimi navaga pamoja na Pasa Kimaro, lakini mimi nilikuwa navaa, mimi navaa 52. Ndio nilikuja gundua baadaye nilipofika Dar es Salaam kwamba size yako wewe ni 52. Lakini mimi nilikuwa navaa 56. Halo? Si kwa sababu ni kwamba unapoenda kwenye mtumba ile nguo unayokutana nayo imradi imekupendeza na rangi nzuri, hiyo ndio unabeba ili angalau. Kwa hiyo nilikuwa sio kwamba navaa suti, suti ndio ilikuwa inanivaa. Halo? Kwa wakati nakutana na yule mrembo, ninakwambia alinikuta nikiwa nimepinda. Nilikuwa nina stuli mbili na hata chumba chenyewe nilichokuwa nalala ni cha kukopa. Na hata naelewa ninachozungumza. Lakini Mungu ni mwema, aliniambia yeye, akaniambia wewe kabla hujaja kwangu miaka miwili Mungu alikuwa ameshasema nami kwamba wewe ni mume wangu. Kwa sikukubali kwa sababu ya vitu vyako, sikubali kwa sababu ya stuli zako mbili, lakini nakubali kwa sababu Mungu ameniambia. Leo ninaendesha Harrier, leo nina nyumba mbili tena hapa Dar es Salaam. Utaniambia nini? Sauti ya Mungu inalipa katika jina la Yesu. Oh, wale washindi wangepiga makofi na vigelegele. Mimi nimekuja kukuambia ya kwamba wewe tatizo lako unaenda na uzoefu. Uzoefu ndio unakufikisha hapa, unapigika, unalia. Lakini sasa kulia zimekwisha. Changamka mwanaume, rudi kwa Bwana Yesu, omba rehema. Mwambie Bwana Yesu, ukinipatia nafasi nyingine, wewe ni Mungu wa nafasi ya pili. You are the God of second chance. God, give me the second chance. Nakwambia Mungu atakupa nafasi ya pili. Na akikupa nafasi ya pili usifanye makosa. Tumia hiyo nafasi, kwa sababu kutokea hapo Bwana atakufanya kuwa jeshi katika jina la Yesu. Inasema Bwana atakufanya kuwa jeshi katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Sema ninakupenda Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili au kweli namba mbili ni kwamba Mungu anajua mwanadamu hawezi pasipo yeye. Hiyo ni kweli namba mbili kuhusu sauti ya Mungu. Mungu anajua mwanadamu sio mkamilifu na hawezi pasipo yeye Mungu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mithali 14:12 anasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Wapendwa, kila mara unapokutana na mambo ujue kwamba mimi na wewe ukamilifu wetu uko kwa Mungu. Kama nitajivunia kitu chochote, lakini lazima nijivunie kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Sema haleluya. Kwanza wangapi wanakubaliana na hilo jambo? Niliwahi kusikia habari ya mtumishi wa Mungu mmoja. Ni mtumishi wa Mungu ninamheshimu sana, na Lazima niwe mnyenyekevu kwake. Mungu amembariki na ana huduma kubwa sana. Siku moja alitoa ushuhuda huu, anasema alienda Marekani, alikuwa anaenda kwa ajili ya masuala yake ya biashara, ya shughuli zake. Alipofika usiku akiwa amelala, akaona malaika, kwa sababu malaika ni mmoja ambaye anatumika kuleta sauti ya Mungu. Akaona malaika mmoja amesimama kwenye kichwa na amegeukia huko ambako yeye ameelekezea kichwa, anagombana na yale sijui ni makampuni au wale watu ambao walikuwa anataka kufanya nao shughuli za kiuchumi. Anagombana nao kwamba nyie hamtaweza kushirikiana na huyu. Ni kama anagombana kwao, kwa nini mnataka kushirikiana na huyu? Alipoamka tu akajua kuna kitu kisicho sawa. Something is not normal. Unajua, pamoja na gharama zote za tiketi na kwenda Marekani na nini, lakini kwa sababu ana nidhamu ya kusikia sauti ya Mungu na anajua yeye hajakamilika pasipo Mungu, alivunja hiyo appointment akarudi Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema haleluya. Lakini kama angeweza kuendelea mbele, uwe na uhakika kuna kitu kibaya kingempata. Siku moja nilikuwa nasafiri, nilikuwa natoka Mwanza na kuja Arusha. Na nikiwa njiani tulikuwa tunapitia mbuga za wanyama. Kule kwenye mbuga za wanyama kuna mlima mmoja unaita Malanja Cross. Na huo ni unapita darajani alafu unakata kona alafu unapanda mlima sana. Alafu ukifika kule kileleni ndio unamaliza. Lakini huo mlima tukawa tukiwa kwenye basi, nakumbuka ilikuwa zamani hizo ilikuwa inaitwa Bangili. Tukapanda na yule Mwarabu anaendesha ile basi, tukaingia. Kabla ya pale, kama saa moja kabla ya pale, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia omba, omba, omba. Nikasema niombee nini? Niko safarini. Omba, omba. Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba na kuomba na kuomba na nena kwa lugha, naomba na nena kwa lugha, naomba. Nilipokuwa tunakaribia pale kwenye ile daraja, nikasikia basi. Kwa hiyo nikaacha kuomba. Tukaanza kupanda huo mlima. Tumepanda, tumefika kule juu, kabla tujamaliza, kumbe alikuwa namba 2. Na alikuwa anapiga story na wale watu waliokuwa wanakaa nao pale mbele. Akiwa anakaribia kumaliza ule mlima, yuko namba 2. Akagundua namba 2 haiwezi kumaliza huo mlima. Kwa hiyo akawa ameitoa ili aweke namba 1. Wakakanyaga wale madereva wanajua, kakanyaga nani clutch, akaweka namba 1 ikakataa. Gari ikaanza kurudi nyuma. Akaweka reverse ili arudi kwa namna nzuri, ikakataa. Kwa basi ikaanza kurudi hivyo hivyo, haina gear, iko free gear. Na tunapokwenda ni kwenye mto. Lakini kabla ya mto kuna kona kali sana, alafu ndio tupate daraja ambalo litatuepusha kuingia mtoni. Lakini kwa sababu nilisikia sauti ya Mungu na nikaitii ile sauti ya Mungu, inakuambia ile basi ilienda ikakata hiyo kona, ikataka kupinduka, ikarudi, na tairi mbili za nyuma ndio zilipita kwenye daraja, na ile tairi moja ya mbele ndio ikapita kwenye daraja. Tukaenda kugota. Watu mimi ni moyo wangu hata ukushtuka, hata damu kukimbia kimbia, kwa sababu nilikuwa na utulivu. Kwa nilikuwa najiangalilia sinema, wa kusema mama, wa kusema wa baba, wa Masai kusema hey, yani wote nilikuwa naangalia kama sinema, ni nini kinaendelea. Kumbe watu kabla hawajafa wanalipuka mambo mengi. Lakini moyo wangu ulikuwa umetulia, na basi likafika na likatulia. Watu wakasema sasa tuanze tena. Watu wakaanza kutembea, hawaogopi simba, anasema kuliko tuanguke na basi mtoni, acha tukalipandie huko juu. Na ikawa ni pona yetu. Sema haleluya. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. You see, mimi na wewe hatukamiliki pasipo Mungu. Na unaweza kuona njia unayoiendea kuwa ni sawa, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Na ndio maana lazima kila mara ucheki, urudi kwa Mungu, mwambie Bwana, ninaomba useme nami. Na hii ndio ilikuwa tabia ya mtumishi wa Mungu Samuel, nani Daudi, kwenye Samuel wa pili ule mlango wa 5. Daudi kila mara alikuwa anamuuliza Mungu, anamwambia Jehova, je ni uende? Je nipandie? Mungu anampa maelekezo. Na mimi nataka nikwambie, hakuna namna ukafuata maelekezo ya Mungu alafu ukashindwa. Kila anayefuata maelekezo ya Mungu lazima ashinde kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Nami nakutangazia mwaka huu wewe utakuwa mshindi katika jina la Yesu. Inasema utakuwa salama katika jina la Yesu. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema haleluya.
Jambo la tatu ambalo nitaka niseme kweli, namba 3 kuhusu sauti ya Mungu. Mafanikio yako yanaamuliwa na maelekezo ya Mungu. Huu ni kweli namba 3. Mafanikio yangu, mafanikio yako yanaamuliwa na maelekezo ya Mungu. Mafanikio yangu na mafanikio yako yanaamuliwa na maelekezo ya Mungu. Hebu sema yanaamuliwa na maelekezo ya Mungu. Na ndio maana utaona Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3, anasema nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Mungu ndio anayejua utajiri wetu, ndio anayejua ni nini kitatutoa, ni kitu gani kitatufanikisha. Halo? Hata wale wanaosoma labda pengine uko hapa, au wale wanaoniangalia labda pengine, au wananisikiliza pengine ni wanasoma. Usichague tu kwa sababu umefaulu. Binti yetu anasema anaweza kwenda PCB au PCM au nini, lakini kama angekuwa anasikia na akaelimishwa vizuri, uwe na uhakika angeweza kupata mapema sana kujua ni wapi akamatie hapo. Na akikamatia hapo, uwe na uhakika Mungu anayejua miaka 20 yake mbele, miaka 40 mbele, miaka 50 mbele, anajua ni nini ambacho kitamtoa, ni nini ambacho akikifanya kitamfanikisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anazo hazina, na hizo hazina ameziweka sirini, amezificha. Kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3 ndivyo anasema, nitakupa hazina zilizofichwa mahali pasiri. Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo wote. Pengine mbele yako unaweza kusema mimi nitafanikiwa kwa sababu ya njia zangu. No, hai. Kwenye mtunga Zaburi anakataa. Zaburi ile ya 33 mstari wa 16 na 17. Hebu nikuonyeshe kitu hapa ambacho Mungu alinifanya niweze kunyenyekea. Ninyenyekee kabisa. Kila mara narudi pale kwenye magoti, naambia Mungu, wewe ndio ukiamua vyovyote niwe, ninakuambia nitakuwa hivyo. Nikiamua, Mungu akiamua leo niondoke duniani, yani ataondoka. Kwa sababu sina namna, ninamtegemea yeye. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Lakini akiamua niishi, nitaishi mpaka pale Mungu ambapo amekusudia. Nami ninakuombea, acha uishi mpaka pale umekamilisha kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako katika jina la Yesu. Oh, ningesikia ameni yenye nguvu. Sema ameni yenye nguvu. Angalia kwenye kitabu hiki cha Zaburi ya 33 mstari wa 16. Anasema hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo. Wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu. Anasema wala amponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Amponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Biblia inakataa, mtunga Zaburi anakataa. Mtu hawezi kuokoka eti kwa sababu ana jeshi kubwa. No. Mungu ikiwa ni wakati wako anasema uanguke, nakwambia utaanguka tu. Na ndipo ni muhimu sana kujua Mungu pekee anaweza kudetermine akaamua aina ya maisha na mafanikio katika maisha yako. Maandiko yanatuambia kwenye Mambo ya Nyakati mlango wa 20 ule mstari wa 20, huyu mfalme Yehoshafati anasimama anasema, muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa sababu mafanikio yetu yameunganishwa na kile Mungu anataka kwenye maisha yetu. Na ndio maana ukitaka kumwombea mtu yoyote, kwa mfano unataka kumwombea mchungaji Kimaro au unataka kumwombea Pastor Jesse, usimwombee tu afya yake au nini, ombea lile kusudi amebeba. Sababu ukiliombea lile kusudi, lile kusudi ndio linaloamua aina ya maisha anayoishi. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Leo hii kwa nini Mungu alimpa nyumba nzuri, ghorofa nzuri ambayo pengine hata balozi anaweza kukaa kule, hata rais anaweza kuingia akatulia huko, huyu Pastor Kimaro. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ana huduma ya Barnabas. Kwa hiyo kuna watu wengi wanakuja pale, wanalala pale, wanakula pale. Umenielewa ninachozungumza hapa? Kwa hiyo Mungu akitaka kukufanikisha, anakufanikisha si kwa sababu ya kujionyesha kwa watu kwamba wewe una uwezo wa kufanikisha, lakini analenga uweze kutoa huduma, usaidie watu wengine wawe vizuri kuliko vile ulivyowakuta. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Is after service and contribution. Leo hii hatupati kitu katika maisha yetu kwa sababu ndani yetu tuna namna fulani ya roho ya korosho au roho ya paka.
Paka ndio ukimpa akiwa kabla hujampa anakupiga na mkia kake chwa. Na nakwambia usiombe ukapigwa na kamkia kapaka akati anakubembeleza. Kana bembeleza sana. Manyoya yake ni mazuri. Lakini ukimpa kuku labda mzima, halafu kumbe umesahau kuna labda pete yako kule ndani kwenye kuku, ukataka kwenda kuchukua huyo kuku, na kuambia utapambana na huyo paka. Paka huyo anaweza kukuua. Anaweza kukupiga na kucha. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya paka. Paka hana shukrani. Wapendwa, mara nyingi na sisi tuko namna hiyo. Wakati mwingine Mungu anatupa, kuna vitu Mungu anaachilia, lakini kwa sababu hatulielewi lile kusudi la Mungu, tunafikiri kwamba hicho tulichopewa ni kwa ajili yangu, me, I and myself. Na ndio maana baadaye badala ya baraka hizo kuwa baraka kwenye maisha yetu, hazigeuki kuwa baraka, zinakuwa ni laana. Ninakuombea mwaka huu baraka za Mungu, Mungu asichanganye huzuni nazo katika jina la Yesu. Inasema asichanganye huzuni nazo katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Hem, shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sasa Mungu ana uwezo wa kukusaidia ili lile kusudi ulilobeba ajue mahali ambapo atakuconnect ili lile kusudi liweze kufanikiwa. Na yeye ndio pekee anaweza kuona mahali palipofichwa. Na nitakupa mfano mmoja mkubwa sana, ni wa mtumishi wa Mungu Ibrahim kwenye Mwanzo 22. Ibrahim asubuhi mapema, Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo, kwenye Mwanzo 22, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim. Kwa nini alimjaribu Ibrahim? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumpeleka kiwango kingine, lakini Ibrahim hakujua itakuwa namna gani. Lakini maandiko yanatuambia alisikia sauti ya Mungu. Kwa akambeba Isaka, akabeba na kuni, akabeba na wafanyakazi, na wakaendelea. Alipoona kuna ule mlima Moria umekaribia, maandiko yanatuambia akageukia hawa wafanyakazi akamwambia, nyie kaeni hapa, acha mimi na huyu mtoto tukamwabudu Mungu. Kumbe alikuwa anajua nikienda nao hawa watu watanizuia kumwabudu Mungu, na kuna kitu Mungu ameniambia lazima nikifanye. Hawa watu ni vijana, watanipiga ngwara, ngoja niende na huyu mtoto. Mstari wa 8, Mungu Isaka anamgeukia babake anamwambia, wewe baba, kila kitu tunacho, mwana kondoo yuko wapi? Akasema Bwana atajitwalia. Unaona, ndani yake alikuwa na imani kwamba lazima Bwana atajitwalia. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa maandiko yanatuambia wakafika mlimani. Na unajua hiyo story, akataka kumtoa Isaka. Sitaki kukuweka pale, lakini ninachotaka uone, baada ya Mungu kuona moyo wa Ibrahim, Mungu alimwambia angalia. Akaangalia kichaka, ndani ya kile kichaka akakuta kuna huyu kondoo ambaye ana pembe, anang'ang'ana kutoka kwenye kile kichaka. Sasa mimi nikawa najiuliza, emfikiri Ibrahim angemuona yule kondoo kabla hajatoka nini, kabla hajamkata Isaka, akamwona yule kondoo. Ninaamini pengine angesema, Mungu, mimi ninaona umenionyesha kwa kweli, kumbe mpango wako sio kumchukua Isaka, kumbe ni yule kondoo. Angeenda kumchukua kondoo amchinje badala ya Isaka. Lakini Mungu alisubiri kwanza atii, akitii alafu ataona kondoo mahali ambapo hakuna kondoo. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Mimi nataka kuambia kuna hazina zilizofichwa mahali pa siri, mahali ambapo mimi na wewe kwa akili zetu, umaridadi wetu hatuwezi kuziona, lakini tukisikia Mungu akituongoza, uwe na uhakika tutazipata katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Hallelujah. Oh my God, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Oh, hey. Somo ni tamu sana. Wangapi wanalipenda somo hili? Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Wakati fulani mama mmoja kule Kagera, huyu mama walikuwa naishi maisha magumu sana, magumu sana, kiasi kwamba akawa anakosa hata kula chakula. Sasa nikawa nimekaribishwa kwenda kuendesha semina kama hivi. Ikiwa nahubiri, nikasema Bwana atakupa hazina zilizofichwa mahali pa siri. Huyu mama akaona ni Mungu anamwambia yeye, kwa sababu hiyo sauti iliendelea kumsumbua, akaenda na hiyo sauti ikiendelea kumsumbua na kumsumbua na kumsumbua. Sasa alipofika nyumbani, alikuwa ni mwalimu, akaenda shuleni kwa sababu alikuwa likizo. Alipofika shuleni wakamwambia kijana fulani amefariki.
Lakini tulipoenda kumzika tukakuta yeye ndo alikuwa baba na yeye ndo alikuwa mama. Yeye ndo alikuwa baba na ndio alikuwa mama. Kwa hiyo akasema wale watoto wawili wadogo sijui nani atawatunza, kwa sababu wazazi wake walikuwa wameshafariki. Na huyu mtoto naye alikuwa akitoka shule anaenda kulima vibarua ndio anapata chakula. Ghafla akasikia sauti inamwambia, nenda kachukua wale watoto uwatunze, nami nitakupa hazina za gizani. Hazina zilizofichwa mahali pasiri. Sio hazina za gizani, hazina zilizofichwa mahali pasiri. Sasa kikamsumbua, akafikiri sio sauti ya Mungu. Kwa akaacha. Siku ya pili sauti ikarudi tena, akamwambia nenda kachukua wale watoto, nami nitafungua malango yako, nitakupa hazina zilizofichwa mahali pasiri. Akapinga, yani akajifanya kama isikii hiyo sauti. Siku ya tatu sauti ile tena ikarudi. Siku ya nne sauti ikarudi. Safari hii akamwambia mume wake. Alipomwambia mume wake, mume akamwambia sasa kama sauti ya Mungu inakwambia, kwa nini tusiinuke? Akawa kama akashangaa kwamba hata mume wake amekubaliana na hiyo sauti. Kwa akamwambia twende tukatafute. Walipoenda wakatafuta kuuliza kile kijiji, wakatafuta nyumba na nyumba mpaka akamwambia nyumba yao ni hii hapa. Ilikuwa kama nyumba hivi ya matope, sijui na nyasi hivyo. Alipoingia kwenye ule mlango akakuta wale watoto wawili, ilikuwa ni siku ya nne, hawajala wala hawajanywa. Kutokea hapo alilia, akatubu, akajirekebisha, akachukua wale watoto. Siku ile watoto alipochukua kuingiza kwenye nyumba yake, malango yalifunguka. Hajawahi kufa njaa tena. Mungu alifungua mlango, mume wake akapata kazi nzuri. Yaani huwa nikienda huwa nashangaa jinsi wanavyonawiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana nguvu ya kuonyesha mahali ambapo wewe usingedhani ungeweza kupata mahali hizo hazina. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Masomo kama haya sio masomo ya mahamasisho. It's a practical sermon. Wangapi wanatamani Mungu awape zile hazina? Mungu anaweza kukuongoza. Nasema Mungu anaweza kukuongoza katika jina la Yesu. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Mara nyingi mimi huwa ni mtu wa Kisii. Ukitaka kunipata vizuri pamoja na sauti yangu hiyo, mimi huwa ni mtu wa Kisii. Ukibonyezea pale nasikia vizuri sana. Nyanyua mikono yako.
Yes, Lord.
Wangapi wanaona kwamba lazima waimba wimbo huo, Mungu awaongoze kwenye maisha yao?
Uniongoze kwa huruma zako,
Yes, Lord.
usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako
Baraka zako ziwe na mimi,
ziwe mapenzi yako yawe,
mapenzi yako yawe na mimi,
yeah, baraka zako siwe
baraka zako ziwe na mimi,
yeah, na macho yako yawe,
macho yako yawe na mimi,
yeah, baraka zako
baraka zako ziwe na mimi,
ziwe hey, na macho yako
macho yako yawe na mimi,
yawe, hey, baraka zako
baraka zako ziwe na mimi,
ziwe na macho yako yawe,
na macho yako yawe na mimi,
yeah, kwa mkono wako
kwa mkono wako kweli umenibariki,
kweli bariki, kwa mkono wako
kwa mkono wako kweli umenibariki.
umenibariki.
Ukiwa Mikono yako kabla tujaingia kwenye yale maombi. Wale ambao ni wagonjwa unaweza kukimbia hapa mara moja. Kama unaumwa kisukari, unaumwa ugonjwa aina yoyote, sogea hapa. Tunataka tuombe kwa dakika moja mbili. Kumbuka anayeponya ni Jehova. Na ninakwambia leo utaona miujiza. Utaenda hospitali, utaenda kupima, nakwambia Mungu aliyemponya yule mama atakuponya na wewe katika jina la Yesu. Niguse tena, niguse tena,
Ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena,
Jesus. Uniguse tena, ora mashaka mama,
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena,
niguse tena,
Niguse tena,
niguse,
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, uniguse.
ninaomba, uniguse, niguse, niguse, ninaomba Baba, ninaomba Baba, oh, niguse.
niguse Bwana. Sasa nataka uende mbele za Mungu, sema Bwana Yesu. Wewe ulikuja hapa mbele, sema Bwana Yesu, unajua mapito unayoyapitia na mapando mbalimbali ambayo adui ameyapanda katika mwili wangu, kwenye mifupa yangu, kwenye nyama zangu, kwenye damu yangu, kwenye viungo vyangu. Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami nimesikia ushuhuda wa jinsi ambavyo umeponya, ambao umefungua. Nami si mgeni wa kuona matendo makuu ambao umeyafanya. Ninaomba na mimi Yesu ukanihurumie na kuniponya katika jina la Yesu. Sasa anza kuomba juu ya kile ambacho kinakusumbua kabla tujaomba. Na wewe ambao uko huko nyuma, nyanyua mikono yako juu. Nataka tuombe. Kumbuka kwamba tunajifunza somo la sauti ya Mungu na maombi ambayo tunaweza fanya siku ya leo. Mwambie Bwana, ninaomba ushauri wako. Ninajua kwamba nimekosea mambo mengi kwenye maisha yangu, lakini nahitaji ushauri wako. Pengine kuna dili ambazo Mungu alizileta mbele zako ukazipiga chini, au pengine hukuzifuata, lakini pengine Mungu alikuwa anataka kupeleka kwenye kiwango kingine. Jehova anaweza kukuponya. Jehova anaweza kuanza upya kwenye maisha yako. Kwani usimpazie Mungu sauti? Nena mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunasogea tena kwenye hii madhabahu ambayo ninajua kwamba ni madhabahu yako, madhabahu ambayo ni takatifu. Nami naendelea kukusii kuja mbele kutokea hapa kwenye madhabahu. Inakuja kwa damu ya Yesu kwenye madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti chako cha enzi. Ninakushukuru kwa sababu ya kila kitu ambacho Mungu umekiweka katika mpango, na wiki hii na hata wiki ijayo, ili kupendeza kwamba Mungu utanipa neema ya kuwepo hapa. Nami ninajua kwamba hata wakati ambapo nilikuwa niendeshe semina hata kule kanisani, ukaniambia nisiweke semina kwa sababu kuna mahali unataka kunipeleka. Kwa hiyo ninakushukuru kwa sababu niko hapa kwa sababu ya kusudi lako e Bwana. Sana kwa sababu pia ya kile ambacho umeweka kwa mtumishi wako Eliona Kimaro, ambaye ninajua kwamba pia na yeye umeweka kitu kikubwa ndani ya maisha yake e Jehova. Kwa dakika hizi chache e Jehova, tunachoomba, kuna watu hawa ambao wamekuja kwenye hii madhabahu, ambao Mungu wengi wao wana magonjwa mbalimbali, pengine madaktari wamewakatia tamaa, pengine ni jamaa wamewakatia tamaa, kama ambavyo Bwana watu wengi wamekata tamaa. Yesu, wewe ambaye umemponya yule mama, wewe ambaye Baba umeendelea kufungua maisha ya watu wengi. Tumeona Baba ukiunga mifupa, tumeona Baba ukiweka meno, tumeona Baba ukiponya macho, nimeona Baba vimbe vikipotea. Kwa macho yangu nimeona Baba ukifanya operation ambazo hata mwanadamu asingeweza kuzifanya. Baba, mimi mwenyewe ni living testimony. Wakati ambapo alifungua Baba tumbo la mke wangu, leo hii tuna watoto Bwana. Wakati madaktari waliagiza Hata walitangaza kwamba tutakaa tupate mtoto. Hiyo ndio imani ambayo imetuleta. Nasi tunawakabidhi hao wa mama, tunawakabidhi na hao wa baba, tunawakabidhi na hao vijana, tunawakabidhi na hao watoto, hata wale wanaotuangalia Baba kwa njia Baba Mungu ya YouTube au kwa njia ya Facebook, mahali popote walipo, tunauliza nguvu ya uponyaji sasa. Yes, kuna nguvu ya Mungu imeshuka katu. Yes, nasikia nguvu ya Mungu imeshuka. Nami ninatangaza nguvu ya uponyaji hii ambayo imeshuka iteremke kwenye mwili wako. Iteremke kwenye mwili wako katika jina la Yesu. Kila pando ambalo shetani alikuwa amelipanda kwenye mwili wako ninaling'oa katika jina la Yesu. Ninaling'oa katika jina la Yesu. Iwe ni pando la ulevi, iwe ni pando la ukimwi, iwe ni pando la uvimbe, iwe ni pando la ugonjwa wa ngozi, iwe ni pando la meno kuharibika, iwe ni pando la kansa, iwe ni pando la maumivu ya magoti na mifupa, iwe ni pando la vidonda visivyopona na vidonda ndugu, iwe ni pando la ugonjwa wa fungus sehemu yoyote, inatangaza nguvu ya Mungu ikashuke wakati huu. Inachoma na kuunguza na kuyeyusha na kubomoa. Ninalipua kila pando la magonjwa ambayo shetani alikuwa amelipanda ndani ya mama huyu. Ng'oka katika jina la Yesu. Toka katika mwili wake, toka katika mifupa yake, toka katika kifua chake, toka katika mgongo wake, toka katika miguu yake, toka katika kichwa chake, toka kwenye macho yake, toka kwenye ngozi yake na kwenye koo, toka kwenye kifua, kila mahali ambapo ulikuwa umeweka magonjwa yote, iwe ni magonjwa ya kansa, iwe ni magonjwa ya ukimwi, ng'oka katika jina la Yesu Kristo. Toka yale magonjwa ya frustration ya ambayo imemfanya hata amekata tamaa, ya magonjwa ya utasa, kila aina ya utasa katika jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Toka machie kwa mamlaka jina la Yesu. Inauliza uwezo wa miujiza, ukaanza kutembea kuanzia hapa mbele uende mpaka kule nyuma. Inaagiza malaika wale ambao wametumwa kutumika pamoja nasi. Oh, kama ambavyo mtumishi wako Paulo aliyosema yule malaika ambaye mimi ni wake, nami ninaagiza yule malaika ambaye mimi ni wake akateremke sasa na kusababisha miujiza kila mahali katika jina la Yesu. Pokea sasa muujiza wako, pokea nguvu za Mungu, pokea maelekezo ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jehova, asante kwa sababu umesema katika neno lako kwa kinywa cha nabii Yeremia, ukasema nami nitawarudishia afya, nami nitaponya jeraha zao zote. Baba, ninaomba warudishie watoto wako afya, warudishie afya ambao wametembea katika magonjwa ya muda mrefu, wakarudishiwa afya, wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, watoto wako wanapoondoka kwenda nyumbani, naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ruhusu utukufu wako na uweza wako ajabu uende pamoja na watoto wako hawa, e Bwana, katika nyumba zao, katika familia zao. Roho ya uzima, amani yako ipitayo akili za wanadamu ikawahifadhi hai. Baba yangu mpenzi, ninawafunika na kuwaficha damuni mwako tangu sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako, pigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya, amen. Naomba uketi na ninyi naomba mrudi pale mlipokuwa mmekaa tafadhali. Mungu awabariki sana, muende na roho ya uzima. Mungu yule aponyaye aokoaye akawaponye. Muwe na uzima kisha muwe nao tele tangu sasa na hata milele. Yesu Kristo mwenyewe anasema, nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Enendeni, naomba mtulie pale mlipo, na naomba sasa uchukue sadaka yako nzuri, sadaka ya baraka unayosikia kutoka ndani ya moyo wako, sadaka ambayo Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho yako. Ninaomba uchukue sadaka hiyo na usimame. Nataka niombe kwa ajili yako na kwa ajili ya sadaka jioni hii ya leo. Simama pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakuinulia sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya watoto wako jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo wanazileta madhabahuni pako. Uzikubali dhabihu na sadaka hizi, uzibariki, uzitume zikaifanye kazi yako. Baba yangu mpenzi, ninakuomba na kukusihi hata kwa habari ya maisha ya watoto wako hawa wanapoondoka hapa, walinde njiani, watunze, wazingire kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Utimilize miujiza ya uponyaji na miujiza mbalimbali katika maisha yao. Wakati wanapoondoka katika nyumba yako, nguvu yako ya kimbingu iwafunike. Utubariki sote e Bwana, na damu ya Yesu Kristo ikitunenea mema sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uwe na uzima kisha uwe nao tele. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Mungu vigelegele vya shangwe, haleluya. Naomba uketi na uchukue sadaka yako nzuri unapotoa mbele za Bwana. Mtolee Mungu dhabihu na sadaka yako unapoondoka kuelekea nyumbani. Mungu akubariki. Tumefikia mwisho mwema wa ibada hii. Pale nje patakuwa na vitabu. Mungu awabariki. Enendeni kauone mkono wa Bwana. Wale ambao wanasikia kusukumwa kwa ajili ya kumsaidia yule binti akilie deni lake shuleni, na wakaribisha hata hapa mbele naweza mkafika. Mungu awabariki. Enendeni kwa amani ya Kristo.
Oh, Jesus. Look at me, oh Lord, and answer my prayers. Raise on my strength, don't let me die. Look at me, oh Lord, and answer my prayers. Raise on my strength, don't let me die. Look at me,
Look at me, oh Lord,
and answer my prayers.
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're